Channel 10.
Wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga wanaofanya biashara zao katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wameeleza kuchoshwa na usumbufu wanaokumbana nao kutoka kwa mgambo wa jiji ambao huchukua bidhaa zao kila wakati na kutoweka nazo. Taarifa ya Victoria Robert inafafanua zaidi.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao ambao walikataa kuzungumza huku wakidai kuwa wamechoka kuongea na vyombo vya habari, kwani tangu wazungumze mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote. Aidha, wafanyabiashara hao wameomba serikali kuwasaidia kupata maeneo ya kufanyia biashara zao bila usumbufu.
Haziandikishwi na mali inapochukuliwa, mali kama mali wana point mali, hata kama ukichukuliwa mali, hata kama unaenda kupoza mali unakuta ule bora wewe pia na mali unaikuta ni tofauti. Na kulipa ushatoka, ushawalipa na risiti 50 50 tu 50.
Faini blow ni 50,000. 50,000 hiyo mali hazirudi. Pia hiyo 50,000 unapigwa faini, ina maana yani ni popote hapo.
Akitolea ufafanuzi suala hilo, mkuu wa idara ya usafi na mazingira wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Charles Wambura, amesema zoezi hilo lipo kisheria, lengo likiwa ni kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam katika hali ya usafi, huku akidai kuwa wafanyabiashara hao walishatengewa maeneo mbalimbali ikiwemo, akitolea mfano soko la Kivule, Pugu na Machinga Complex.
Hawa wamachinga ni kweli kwamba wanajitafutia riziki, lakini riziki pia lazima itafutwe kwa kufuata utaratibu. Wamekuwa wakionyesha maeneo mbalimbali ya kufanyia biashara zao. Tumefungua masoko ya Kivule, Pugu, Kitunda, Machinga Complex ipo, lakini wengi hawataki kufanya biashara katika maeneo haya.
Lakini pia kuna kitu ambacho naweza kukizungumza ni kwamba haya ndio maeneo ambayo watu wanakuja kuuza ili wapate riziki zao, lakini hakuna riziki yoyote ambayo inaweza kupatikana bila utaratibu.
Zoezi hilo linaendelea katika maeneo ya katikati ya jiji, hali inayoleta usumbufu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.